Kuwa nao sasa, lakini hata vile vile nawe kupita kwa makocha wengi wa kimataifa ukiwasaidia katika timu ya taifa kumechangia kwa asilimia kubwa mafanikio haya tuliofikia ya kutinga hatua robo fainali.
Inawezekana hicho nachokisema, lakini nafikiri ni kazi kubwa ya technical bench na haikuwa rahisi. Nafikiri ni program ya muda mrefu ambayo tulikuwa nayo, na ukitizama most of the player ambao wanacheza sasa hivi ni wamekuja katika kategori tofauti. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vimechanganyia kupata haya matokeo, sio kitu kimoja, lakini ni project ambayo tulianzia muda mrefu, sio.
Thank you. The next question in the back, please.
Asante. Mimi naitwa Mushi, natokea TBC. Swali langu kwa kocha. Kocha, nadhani unaangalia mechi za makundi mengine kule Nairobi, Kampala na Zanzibar. Sasa ni kwa kiasi gani wewe unaridhika na atmosphere ya uwanjani na mahudhurio ya washabiki? Asante.
Of course naangalia, na kwa mimi kwanza niwashukuru Watanzania wote ambao wamekuja kutusupport katika mechi zote ambazo tulikuwa tumecheza, sio. Nafikiri wamefanya kitu kikubwa, wametupa nguvu na nafikiri wataendelea kuendelea kuja na kutupa nguvu. Kwa hivyo atmosphere so mbaya, ni atmosphere nzuri ukilinganisha na huko miaka ya nyuma. Kwa hivyo watu wanakuja, wanajaribu kutusupport, wanakuja kuangalia mpira na inaonyesha kwamba Tanzania wanapenda mpira. Kwa hivyo atmosphere so mbaya, ni atmosphere nzuri tu kwetu sisi.
Thank you. The next question here.
All right, my name is Dennis Seram from Our African Football. My question to Aishi, Tanzania is the only team in this CHAN to have won all three games so far. For you yourself as a player and your teammates, does this feel like a turning point for football in Tanzania, especially considering the journey you guys have had? I said, does it feel like a turning point? Like, does it feel like a turning point for you and your teammates, especially considering your journey?
Yes, our target not 10 points, to win, to reach 12 points.
So I'm saying that you have won, you are the only team in the whole CHAN who have won all your games. So does it feel like a turning point that you can now be maybe the big teams in Africa? Yeah.